Mahakama Kuu imewahukumu kifungo cha maisha gerezani washukiwa wawili wa wizi walionaswa kwenye kamera ya CCTV eneo la Kilimani hapa jijini Nairobi. Wawili hao Humprey Muhambe na Timothy Muzami walinaswa kwenye kamera hizo wakimuibia mpita njia kwa njia miaka miwili iliyopita. Akitoa hukumu hii, Hakimu Zainab Abdul amesema kuwa uhalifu wa aina hii umeongezeka na adhabu hii inastahiki kuwa funzo kwa vijana walio na tabia kama hizo. Aidha, wawili hao walishtakiwa kwa kumuibia Paul Sewe Omanyi kompyuta na vifaa vingine vyenye thamani ya takriban shilingi 400,000.
Baada ya koti kuwapata na kosa, tumeona kwamba matukio kama haya ambapo watu wanaweza kuibiwa na njia kama hii, ambapo pia bodaboda zinasimama kungoja wahalifu na kuwatorosha katika mahali pale, zimekuwa nyingi sana, na ni jukumu la hii koti kuweza kutoa adhabu ambayo itaonya wale watu ambao wanataka kutekeleza uhalifu kwa njia hii. Na katika kufanya hivyo, lazima koti itoe adhabu ambayo itakuwa inaonya wengine na kuweza kusaidia raia kuepukana na mambo kama haya. Na kwa kusema hivyo basi, mtatumikia kifungo cha maisha. We go to Tyson Ndonyi.